Wakazi wa kijiji cha Likokona, kata ya Likokona, wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara wameiomba serikali kupitia wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA kuharakisha mradi wa maji unaojengwa katika kijiji hiko ili kuondolea adha wananchi kutembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo muhimu. Wakizungumza na HTV, wakazi hao wamesema kwa miaka mingi wametembea kilomita 3 kufuata maji, hali iliyopelekea kuibuka kwa migogoro ya wanandoa kwa baadhi ya familia kutokana na akina mama kuchelewa kurudi nyumbani pindi wanapofuata maji kisimani.
Ndoa zetu zinaharibika sana, maugomvi mengi. Maanake baba unavyomwambia nimejienda kuteka maji, wala haamini kwamba ulikuwa sehemu yenye maji. Anaamini kwamba ulienda kwenye michepuko. Ukiangalia saizi kuna magonjwa hatarishi. Kwa hiyo ndoa zetu zilikuwa zinalegalega. Kwa hiyo tunaomba maji yafike kwa wakati. Kwanza tutakuwa tunahudumia ndoa zetu na watoto wetu. Kwa sababu hata watoto wakirudi shule kutafuta maji kilomita 2 au 3 inakuwa ni adhabu mno, inategemea sasa mzazi ndo aende akatafute yale maji. Hata muda wa kupumzika hautakuwa upo. Unavodamka saa 10 ya usiku kwenda kuteka maji, unamwambia nini mume wako? Saa 2 asubuhi ndo unarudi mwako ulitoka saa 10 ya usiku. Lazima atakwambia mtoto sio kwangu halali. Akiangalia mara mfanana shangazi wala mjomba, ni swala la ukweli.
Kwa kweli sisi hapa tuna changamoto kubwa ya hususan maji ya mambo ya maji. Inafikia kipindi cha mwezi wa 9, wa 10 na wa 11 tunafikia hadi tunapigana visimani, amani haiwapo. Na hata ukirudi nyumbani ndoa zinaharibika sana kupitia changamoto ya maji, kwa sababu muda mwingi sana baba unanitoka nyumbani, wewe unafuatilia maji na maji yanapatikana kiugumu ugumu. Kwa hiyo mama alipotupangia mradi huu, kwa kweli tumeshukuru sana, na tunaomba mradi ukamilike kwa wakati, ndoa zetu ziweze kudumu, manake ndoa hazipo. Tunakutana na changamoto yani sana za kindoa, kwa sababu mama muda mwingi sana hakuna muda anayekaa na baba nyumbani. Muda mwingi sana unafikiria maji, unaenda kutafuta maji. Kwa hiyo muda huo wote huo tunapoteza ndoa nyumbani. Ukirudi baba hawezi kuridhika, anaona kama kule hufuatilii maji tupu, kuna mambo mengine unafuatilia, lakini changamoto za maji anazijua. Ila sasa kwa sababu ndio kama hivyo maji yenyewe yanapatikana kwa shida, itamlazimu atakikubali kile anachokinani, lakini ndoa za kina mama hazidumu, muda mwingi ndoa zinaharibika.
Aenda kuchota maji, anarudi saa 4 saa 5 asubuhi. Kwa ina maana kwa muda ule unapotea, kwa sisi wababa inatukosa imani kwamba ni kweli huko anachoteka maji au kuna mambo mengine yanafanyika. Kwa hiyo wakati mwingine ni kweli kwamba hivyo vitu vinajitokeza, na kweli inaweza kutokea mpaka anazaliwa mtoto na bwana kitanda kizai haramu, lakini huyu bwana hajafanana na mimi. Kwa hiyo ni kweli kwamba hizo changamoto zipo na zitaendelea kuwepo kwa sababu ya ukosefu wa maji, lakini kwa kuwa huu mradi umekuja na mama tayari ameshatuliwa ndoo kichwani na maji tutayapata kwenye mazingira ambayo karibu na mazingira ambayo tunayoishi, naamini amani za ndoa zitakuwepo, lakini pia vile vile watoto watakaozaliwa ikitokea kwamba amekosa kufanana na baba au jamii ambayo iliyokuwa karibu na yule mtoto, basi tutajua kwamba huyu mama amekosa uaminifu yeye mwenyewe, si sababu maji.
Kwa majina naitwa Joseph Martin Omari, ni diwani wa kata ya Likokona, mahali ambapo uko mradi huu wa maji, mradi mkubwa. Sisi tunahesabu mkubwa kwa sababu ndio mradi wetu wa kwanza kuja kwenye kata hii. Mradi huu, ndugu waandishi wa habari, kiukweli utakapokamilika, mara utakapokamilika mwezi wa 3 tarehe 30 kama tulivyoelezwa, utakwenda kuwasaidia wananchi wa Likokona kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu kabla wananchi wa Likokona walikuwa na shida kubwa ya maji, na maji hapa yalikuwa yanapatikana kwa shida mno. Wananchi walikuwa wanapata maji kwenye milima ambayo inaonekana nyuma ya ile tenki. Kuna milima iko kule inaonekana ukiangalia kwa mbali kabisa. Na muda mwingi wa mama aliutumia kwenda kutafuta maji huko maporini. Lakini kwa sasa huu mradi utakapokamilika, tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuja kuwakomboa sio mama tu, amewakomboa na wababa wa kata Likokona. Maana kama unavyojua adha ya maji, mama ndo anasumbuka kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kama anatoka mapema saa 9 ile, basi baba anabaki mpweke kitandani. Lakini kwa sasa tunaamini baada ya mradi kukamilika, wababa watakuwa na wamama muda wote, maji yatakuwa yanapatikana na mambo mengine yataenda. Tuna watu zaidi ya 8,300 hapa kwenye kata hii, na hawa wamepatikana katika hali ya ugumu huo wa kupatikana ukosefu wa maji. Hasa maneno niliyosema ni kwamba unajua nchi inakuwa kwa watu. Kwa hiyo kama tuko watu 8,300 sasa, mradi utakapofunguka, tunaamini baada ya miaka 5 tu Mama Samia atakuwa na wapiga kura zaidi ya 10,000 na kwenye eneo hili. Maana watu sasa watakuwa na zana kwa utaratibu mzuri unaofaa. Watoto watapatikana, maisha yataenda, baba atafurahi na mama atafurahi. Lakini kubwa zaidi, tutawazaa watoto tunaofanana nao sisi wenyewe. Maana hapo awali niwaambie watangazaji kwamba tulikuwa na wazaa watoto wengine yani ufanane nao. Si unajua mama akitokaga, kwa hiyo kuna wauni wanachukuaga madoa wanawachotea mama maji wanawachukua. Kwa sasa hiyo siku mwisho wa siku unazaa mtoto ambaye hata hujafanana naye, unakubaliana naye tu. Ila sasa tutafanana nao na watoto tutawapata katika hali ya uzuri kabisa. Maendeleo yatakuja, maana maendeleo ni watu.
Chirambo Nurdini ni mtendaji wa kijiji hiko, amekiri kusuluhisha kesi nyingi za wanandoa zinazotokana na changamoto ya maji na kusema kuwa kukamilika kwa mradi huo kutakwenda kuondoa kabisa changamoto hizo.
Baadhi ya changamoto ambazo mimi kama ofisini kwangu zinanikuta na nazisovu, ikiwemo wanandoa kutoaminiana, hasa muda wa wazazi wengi wa kike, jinsia ya kike hupenda kuwahi asubuhi na mapema kwenye saa 10, 11 kwenda kuweka foleni visimani kwenye maji ya kuokota ili waweze kurudi nyumbani na kwenda kufanya kazi nyingine. Kitu ambacho upande wa mwanaume yeye anahisi labda anavoenda kule ni plani za kwenda kukutana na mwanaume mwingine. Ni kesi ambazo nyingi zilikuwa zinarindima kwenye ofisi yangu, lakini nilijitahidi kuzisuluhisha na kuwaweka sawa kutokana na changamoto ya maji. Kwa hiyo kwa kupata mradi huu ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameamua kutuingizia fedha kwenye kijiji chetu, itapunguza hizi kero ambazo zilikuwa zinatokea kwenye familia nyingi kwa kiasi kikubwa na kuweka hali iwe shwari. Kutokana na lile sasa zoezi la kutoka asubuhi na mapema saa 11, saa 10 kwenda kwenye kuweka foleni za maji litakuwa limeshakatika na watu wataenda kuchota maji kwa muda wanaotaka na kwa wakati watawahi kurudi nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, na matarajio yetu ni kwamba tutapata maji kwa wakati kama mradi mnavyoona unaendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Mhandisi Rogers Liatu, natoka ofisi ya meneja ya RUWASA wilaya ya Nanyumbu. Hapa tuko kwenye mradi wa maji Likokona. Ni mradi ambao umegharimu kiasi cha shilingi milioni 607 na umejengwa ukiwa na vituo 7 vya kuchotea maji pamoja na tenki lenye ujazo wa lita 100,000 kwenye mnara wa mita 12, na tunatarajia mradi huu utakamilika tarehe 30 mwezi wa 3, na mradi huu utakapokamilika utaweza kuhudumia wananchi 8,300 wa kijiji hiki cha Likokona kwenye kata hii pia ya Likokona. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutupatia kiasi cha fedha kuweza kuboresha afya za wananchi kwa kuwapatia maji safi na salama kupitia wakala wa maji na usafi wa maji wa mazingira vijijini RUWASA, na tunadhani wananchi watakuwa na furaha sana mradi utakapokamilika, kwa kuwa utapunguzia adha ya kutafuta maji maeneo yaliyoko mbali na maeneo yao. Kwa hiyo itawasaidia kuwabusti katika masuala ya kiuchumi na nyanja nyingine za kimaendeleo.
Maji ni uhai, maji ni maisha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati kumtua mama ndoo kichwani kwa kuendelea kujenga miundombinu ya maji na kusogeza karibu huduma za maji kwa wananchi. Mimi ni Naswaha Idrisa, HTV.